Basi tena basi tunaye Seba Library anapatikana ndani ya Mbulu kule barabara kuelekea Mangola, moja kati ya watu wakubwa ambao wanaifanya For Respect Family kuzidi kukufikia pale ulipo. Kwa huduma za movie unapokuwa pale Mbulu, basi mtembelee, na movie zake ni safi, na pia anauza DVD MT, anauza pia deck hizi safi kabisa na vitu vingine vingi ambavyo vinafanana na hivyo. Mtembelee mzee mzima wanamuita Seba. Kuna jamaa wanamuita Gaddafi Classic, anapatikana kule maeneo ya Kiteto, Manyara. Kwa huduma bora za movie basi mtembelee uko Kiteto sasa mzee. Asante pia Beneza Studio kule Mgagao Ino Tano Mirerani. Kuna mzee mkubwa anamuita Moso Karatu Pingu na Iringa mashine tatu na Baba Akram Wanjoro Pepsi. Mzee mzima anamuita Luke the Great kule Mwanza Mahina, bila kumsoa Bu wa Saya Juu na G wa For Respect Family, huyo anapatikana Majengo Babati. Kuna jamaa anamuita Medeus kutoka Himo na Awilo wa Himo, bila kumsahau Condes Music anapatikana King Size Bar maeneo ya Himo kule. Na usio kusahau kuna mjomba mkubwa anamuita Msoba kutoka Tandale na Amosi kutoka Tungi Magengeni. Zabadi au mwite Chapa the Don anapatikana Tarakia Rombo, njia kuelekea Custom, na pande nyingine ikiwa ni stendi pale. Kwa ukifika Tarakia pale basi muulizie Chapa the Don. Kila chata Chapa the Don ni ofisi bora, kazi bora kutoka Full Respect Family. Pia kuna jamaa mmoja anamuita MK Muta anapatikana CCM Katoro Geita. Pia ni fundi mzuri sana wa madishi. Asante pia kwa GSL Library yako pale Monduli karibu na Kado Grocery. Sauli ya Kiomboi kule Singida Kiomboi, na mzee mkubwa anamuita Devo Sam wa kule maeneo Boma Ng'ombe. Asante bwana Bryson wa Karansi na Full Respect Family moja iko kule Morogoro, stendi ya Manyuki wanaita Mazimbu Road. Tembelea jamaa pia kwa huduma nyingine kali zaidi. Asante. Sasa tunasonga mbele na hii ni sehemu ya 7 katika picha safi wanaita Love in Time. Love in Time sehemu ya 7. Matukio haya tulikwisha kuyapitia
好嬲。
katika sehemu kadhaa zilizokwisha kupita ili itupe nafasi ya kusonga mbele. Wakati ule kukumbushe tu namba za simu Full Respect Family ni 0769010179 na pia unaweza ukapiga 0655451079.
佢又
如果你有咩做，
Binti anaishi kwa masharti katika nyumba hii.
我
Bwana George Spencer mpendi, kampa majukumu mengi ili binti ifike mahali aondoke hapa nyumbani. Mwisho pale binti alipoteza fahamu na asili yake ikajulikana kwamba binti ni Fox Vampire, anamkia.
得你
Hii siri hakuna anayejua, wote wanajua isipokuwa ni binti tu peke yake. Sasa hakuona ajabu kwa sababu hata mume wake, mpenzi wake mwenyewe anampenda, ni mtaalamu sana, ni vampire, anaishi kwa kutumia damu za watu. Binti amejikuta tu hawa watu sasa amekwisha kuwazoea. Basi Melao akapelekwa kitandani,
會唔會有事㗎？
kapatiwa maji, hali yake ni mbaya. Kuna saa anakuwa tu kama binadamu wa kawaida, anaumwa kama kuumwa vile vile, na uwezekano pia wa kufa upo.
明知後面明知
Sasa binti anasema ndio umesababisha matatizo yote haya. Ona mtu anavyoteseka sasa.
咁你真係話佢錯啦。佢最錯就係愛錯。
Yaani haya ni makosa yako. Mtu anakupenda na anaonyesha kukupenda, kakusubiria miaka 200 yote, lakini hata ile jambo alikuingia akilini.
冇糧
Sasa mbona tulimlazimisha? Angetaka kwenda aende. Isha mwambia simpendi. Sasa kwa nini anang'ang'ania kuishi hapa?
咁噶啦，你
Ha? Jamaa anachukulia poa tu, wala haumii, haoni kitu katika hili.
我冇事㗎。
Binti anasema bana, msijali kuhusu mimi, mwenzenu mimi niko poa tu, msijali.
點算？
Yeye amekubali kujitoa sadaka kwa ajili ya mwanaume.
送得一早送咗啦。
Sasa inabidi apelekwe hospitali. Lakini wanaogopa kama akimpeleka hospitali, huu mkia ukajionyesha tena mbele ya daktari italeta shida nyingine mpya. Na hawajui dawa halisi ambayo binti huyu anaweza kuitumia kwa sababu ni Fox Vampire. Sasa jamaa akamwambia binti atakufa. Kicheza atakufa. Fanya mpango ili binti apone. Love in Time mjomba, sehemu 7 ni ndani ya nyumba, ni DJ Mafi kama kawaida. For Respect Family bara mjini. Sasa baadaye mzee mzima George Spencer alikwenda kutafuta dawa.
中暑
Kaenda kutafuta dawa panya wake, na panya mmoja anamfuga anaitwa Bobo. Sasa mbona unaweza kutafuta panya ya Bobo bala dawa ya panya wala dawa ya kumtibu panya wako ambaye ni mgonjwa, bala kutafuta dawa ya mgonjwa binti anayeumwa hapa.
酒精
Sasa bana, mimi sitaki kujua binti bana ananisumbua.
降溫，
仲要每個鐘。
Ila kama hizi dawa za Bobo zitamfaa pia naye tumpe, atapona. Hatuna sababu ya kuhangaika. Daktari kashatoa maelezo yote, tutatumia hizi dawa.
你
Kama nani wa kumhangaikia mwanamke uliomuumiza?
自己
Yaani usabishi binti apate shida afu sisi tukusaidie kumtibu.
係咪自己啦？
Hili swali linakuhusu wewe peke yako.
去接受人哋，或者成個世界會唔同啲。
Hey, tena kaletewa maji haya, maji hapa. Akisikia joto ni maji baridi. Utamkanda kanda, sisi tunakuachia mgonjwa wako. Huwezi kutuletea shida. Si unaona sisi tunapendana. Hila mimi na yeye tunapendana na tumeanza kudeti miaka 2000 yote nilikuwa nikisubiri nafasi. Ishaipata, siwezi kuitumia kizembe.
幸福。
Hey, situmii kizembe kumhangaikia mgonjwa wako. Kwaheri. Wewe utajua mwenyewe huko.
喂，
Hasa wazee sasa hoya. Ah, kaachiwa mgonjwa hapo. Akifa utajua mwenyewe. Sasa binti anataka atakuchukua maji anashindwa. Basi inabidi ampe huduma. Akifa kesi yake hii. Utashangaa maisha yanakuwa ni magumu tena hapa mjini Hong Kong. Anabudi ni mgonjwa, akamsaidia kwa kila kitu paka apone.
好熱啊！水啊，水啊！
Mara binti anataka maji, inabidi ampatie maji. Chochote anachokitaka kunywa, hii utakuwa vizuri. Binti anasema nashukuru jamani.
飲水，不如食埋藥啦。
Kunywa tu. Halafu baada ya hapo inabidi upate dawa.
食藥啊！
Vidonge anamjali. Wow.
食藥。
Baadaye anampatia pia, baada ya kupata dawa anasema inabidi nikupime pia joto linaendeleaje. Pima joto, mambo yanaenda safi.
既然
Sasa nasema inaonekana joto lako sio zuri sana. Sasa inabidi nikukande. Ila ukumbuke tu ukishapona hapa inabidi uondoke.
可以亂諗嘢。
Sawa eh? Kila kitu tutakufanya lakini ukishapona uondoke. Binti ambaye usijali.
條命咋？
Nimebakiza kitu kidogo tu. Utaondoka tu, sio na wasiwasi. Haya, basi anampa huduma. Kina Roy wamesepa zao, wamemwachia jamaa jukumu zito. Wakati mwingine mdomo unakauka. Haya, anampaka mafuta nini.
其實都唔錯。
Anasema se, kumbe sio mbaya, ni mrembo tu mtoto eti. Ndo anaanza kugundua uzuri wa binti taratibu, baada uko naye karibu.
Sorry，我都唔慣。
Samani bana, hili jambo zilikuwa silifahamu mapema. Ila utakapoamka tu siwezi kukuahidi kitu kwa sasa hivi, ila pona na kuahidi, nitakuahidi kitu kizuri.
你會
Sio na wasiwasi. Haya basi, ndivyo mambo yanavyokuwa katika kitu kita Love in Time. Sasa leo hao wanafunzi walikuja kupatiwa barua fulani ya mwaliko wa competition au mashindano kumpata bingwa karate. Sasa wanakwenda kushindana na chuo kimoja ambacho kina uwezo mkubwa mno, walishtuka wakaogopa sana, ila teacher anatia moyo mzee mzima. Haya, wanamuita Gangsam kwamba haina shida, tutafanya mazoezi kwa bidii, tutaweza tu. Nasema lakini wale watu wana uwezo mkubwa. Gangsam ni mwalimu wao, tuna uwezo, tutaweza tu.
輸人輸
係烏龜同犀牛打，
Sasa ili tuweze, basi lazima tukubaliane kwamba lazima tufanye mazoezi kwa bidii sana. Lazima judo spirit iwe ndani yetu.
自己嘅優勢，
Binti anasema yote yanawezekana, maana tayari muda umekwisha tolewa kutosha kufanya mazoezi kwa ajili ya kuingia katika mashindano. Wanashindana na chuo kimoja cha jirani katika masuala ya judo competition.
所以
Nani zaidi katika timu ya kwao na timu ya majirani.
越強越強。
Binti anasema kwa sasa tujitahidi sana ili tupate kuwa na nguvu, lazima tufanye kwa bidii, na tunaamini kabisa kwamba tutaweza, haijalishi kwamba wako mbele kiasi gani kutuzidi sisi, lakini tunaamini kabisa tunaweza. Ndio haya mazoezi yatapigwa kwa bidii kubwa. Wakati huko basi hali halisi yule binti ilikuwa ikiendelea taratibu. Sasa ilipopita majira fulani, akawa sasa amepona vizuri tu. Anashtuka na kuta jamaa anasinzia sinzia pale, amemhudumia kweli yani. Ndivyo upendo ulivyoanza taratibu kwao. Ingawa mwanzoni jamaa alikuwa akimwona binti kama kituko nini, sasa ameona uthamani wake. Baada ya binti kujifunza sasa kajua. Unataka kufanya nataka nikufunishe na nikufunike na blanketi, ushapigwa na baridi, kashapona sasa naanza kumpa huduma. Ah, haina shida, mimi niko vizuri. Kwanza hujapona poa. Ukishapona tu ujue ni safari, lazima uondoke hapa. Ah, okay. Basi baadaye jamaa anapiga zake maji fresh na imba imba nyimbo zake Spencer kazoea. Binti karikava sasa hivi kapona.
Tajifunza sasa hivi, lakini binti ni mtaalam, anamtengenezea vitaulo safi pale. Jamaa hii style kapenda kweli yani. Haya maisha akaanza kuyapenda. Kwa siku akikosa atajua umuhimu wa binti. Haya, kisha toka bafuni akutana na binti chamwandalia safi kabisa, pure blood hiyo. Napiga damu safi, si unajua mavampa ndo kinywaji chao kikubwa wapate kusurvive.
板娘嘛，
Ah, safi. Aha. Mwisho akaambia ujue niandalie nguo leo silali hapa nyumbani.
真俾
哦，
Haina shida. Basi baadaye binti alimwandalia mavazi fresh, mjomba akapiga pamba, anajiandaa sasa kwenda zake out. Amesema siku hiyo hatolala nyumbani. Binti alishafundishwa namna kumtega mtu. Leo safari ya kulala nje lazima aimisi yani. Kashajiandaa kamisi hali, muda mwingi alikuwa akimhudumia mgonjwa. Sasa natoka tu nje ile ya sepe anakuta meza imeandaliwa vizuri. Afu binti yuko pale kapiga pamba moja safi kabisa. Hataki nafasi yake ibiwe bwana. Wow, mjomba akajikuta safari ya kwenda nje imeahirishwa. Bibi ananiambia vipi?
啲飛禽
Nasikia kuna party mahali nataka niende. Binti ambaye party imeshakanseliwa. Mimi nataka leo tuburudike wawili. Tafadhali naomba nishike mkono. Nataka kudance kidogo na wewe. Kashajifunza kucheza nini?
Ya estamos
Kikubwa anachotakiwa kufanya binti ni kumteka mtu paka atokee kumpenda, maana kuna vitu kweli ni mzuri, lakini kuna vitu alikuwa anashindwa kuvitimiza kwa mzee mzima, mpaka jamaa akawa anamkandia hamtaki.
una vez.
Sasa siku hizi ni msafi nini, anajua kucheza, anajua kupika, anajua kila kitu. Mambo haya. Alipata nafasi siku hiyo ikawa babu kubwa, safari ya kwenda kulala nje ikaishia hapo hapo.
Valiente y soñador que no mentía, pero la vida
Mara mkia umechomoka. Mkia hisia zikipanda mkia unatoka wenyewe kwa binti. Anaogopa.
se
Jamaa akiona mkia anaweza akachukia. Eh bwana.
nunca, nunca se aprende.
Yaani akijisahau tu hisia zikizama, mkia unachomoka pichu.
Un día uno mismo lo siente, mano a mano, nena. Lo que
Anaenda kule anautengenezea mkia fresh. Mkia nao.
diga que
Anakata anauminya ili ukiuma unarudi wenyewe.
no
Ah, unaendelea. Jamaa hajasanuka kitu.
sabes tú
Haki ya binti na madhaifu mengi, lakini no way.
solo
Huyu ndo mtu anayempenda. Miaka 200.
cariño te
Unaishi miaka mingi lakini kero ziko kibao zinakufuata hapo nyuma.
qué vida tan perfecta
Sasa kushikashika mkia wakati mwingine paka anamchafua.
bien.
Maana anashika na ile kupiga mkia paka anatoa nywele zake. Basi hata hivyo baadaye walitoka kwenda kutembea tembea. Wako njiani. Mkia unamsumbua. Jamani ni vampire. Fox vampire na vampire wa kawaida. Haya, taratibu George Spencer akajikuta anazama tu huku. Kutoka hapa tena ni shughuli mpya. Natamani atamlalie, anasikia raha, anampenda mno. Yuko radhi kwa lolote lile. Hello?
流星啊！
Anasema angalia nyota ile, nyota ile inadondoka. Zile nyota zinapitaga juu wanaitaga kimondo sijui.
見到流星
Binti anasema nyota ukiiona maana yake unaweza ukasema chochote kikatimia kwa sababu ni bahati kuona nyota kama hiyo.
失事。
願望200年嚟都冇變過。
Anasema mimi ndoto zangu za miaka 200 hazijapita, hazijaisha bado. Kuna vitu natamani viwe. Kwa kuiona ndoto hii leo naamini kwamba kuna vitu vitakwenda kuwa. Mwamba kamshika binti mkono. Binti anataka tu ampate George Spencer, maisha yake yote hicho ndo kitu cha pekee hajafanikiwa kupata. Basi kwa anaomba Mungu bado ifike saa jamaa mkubali. Leo jamaa akamshika mkono bwana. Haya, tukija upande wa pili, vijana wanapiga tizi balaa tupu yani, kwa ajili ya mashindano yanayokwenda kufanyika siku sio nyingi baina ya chuo chao na chuo cha jirani. Mambo yanakwenda mzee mzima, wanajeka poa. Chini usimamizi wa mzee mzima wanamuita Gangsam pamoja na binti Hailai. Piga tizi mzee, kimbia kwenye milima, kwenye magorofa huko mzee ni mchaka mchaka, tafuta pumzi ya kutosha. Sasa binti anasema mtupumzike kidogo jamani. Wako hoi. Sasa nasikia kuchoka.
冇命啦！
阿威咧，度等嘅咩？
Roy yuko wapi? Si Roy wanasema Roy tumemtuma. Tulikuwa tunasikia njaa, kwa hiyo tumemwagiza Roy akalete pizza.
啊，喂，
Na sasa nasema sasa niendelee kupumzika, ngoja mimi nimfuate jamaa kule. Ni tusaidiane kubeba hicho chakula kwa ajili ya kula. Sasa Roy akiwa amekwenda dukani sasa kwa yeye hotelini kununua pizza, kuna mtu mmoja kidogo ngongo na gari. Kitu jamaa alichokifanya pale ilikuwa ni hatari mno. Alizuia ile gari, huwezi amini. Yule babu akawa salama. Sasa wakati anafanya ile tukio Gangsam saa ngapi asione, afu damu ya jamaa inatoka ni ya blue. Akashangaa. Kwanza uwezo kuzuia gari, cha pili kinachomshangaza macho yale. Alafu kingine damu yake sio nyekundu kama damu zingine. Damu yake ni ya blue. Jamaa akaona Mungu wangu. Kwa hiyo tunaishi na monster. Basi huko ameshajipanga fresh, jamaa ameenda ameleta chakula. Wanaofahamu isiri ni mmoja tu katikati wote hawa. Anayejua ni mmoja tu, binti peke yake. Hello.
咁咧，
Vipi, kwa wapi Gangsam alikufuata kwenda kukusaidia? Sema sijui. Jamaa amerudi amepoa kila mahali. Alichokiona.
遲啲啊，我搵埋晒。
Roy amekusha kuja mapema, ulikuwa wapi?
啱啦，我
Anasema niliingia bafuni kidogo, tumbo lilikuwa linaniuma nini, nikawa nimejiweka poa. Uko vizuri lakini? Anasema ndio. Lakini akimtazama Roy ammalizi. Njoo basi tule. Akawa mezani anapata msosi. Wenzako wanakuda wanapiga story, yeye macho yote kwa Roy. Roy ni mtu wa namna gani? Hajawahi kwa sababu story kama hajasikia. Sasa karibu unywaji. Lakini asante. Anapokea kwa wasiwasi. Kujaki mkono. Jamaa sasa alipasuka, damu zikawa zinatoka za blue ghafla kapona hapo hapo. Hey! Woga, pressure, hata kama lazima niogope. Pole bana. Basi nenda kabadilisha hii mara moja. Yeye mwenyewe alikuwa hajabadilisha mavazi ya mazoezi. Muda wa kuona jumla umefika, Roy akajua huyu. Maana si unajua Roy anajua mtu anachokiwaza. Kaelewa tu jamaa lazima. Sasa katika chumba cha kubadilisha mavazi kuna nguo nyingi nyingi. Iko nguo ya Roy. Roy mara nyingi anakuwa karibu na ule binti yule Fox Vampire. Kuna unywele mmoja kwa mbaki kwenye koti ya Roy. Jamaa akachukua kwa ajili ya kwenda kupima kwamba huyu ni mnyama wa namna gani, maana sio binadamu tena huyu. Kwa mambo aliyoyaona. Basi baadaye ni saa kwenda nyumbani, watu wako fresh kabisa tayari kwenda nyumbani.
你哋啊。
唔使啦。
Vipi nikupe lift? Binti asema hapana, nitapanda basi leo. Hata mimi pia nitapanda basi kwa sababu pia kuna mahali napita na kuna naenda kumuona profesa. Na mtu nakuwa nakumuona, kwa hiyo hamna shida. Kabasi kama unaenda hivyo basi acha mimi nienda na Roy, Roy anipe lift. Maana alitaka aende na Gangsam apande basi. Kumbe Gangsam alikuwa anataka kupata udhibitisho fulani. Akampigia simu jamaa yake mmoja ambaye ni daktari. Wakawa wamekutana mahali ya leo. Sasa unanishtua namna hii jamaa wangu, unaniita speed, ambaye jamaa wangu na shida kubwa mno, naomba unisaidie.
有㗎。嗱，
Kuna jambo kubwa nahitaji msaada wako.
我想你幫我攞嚟化驗一下，睇下到底係屬於咩生物嘅。
Sawa eh?
啲咩？
Nini tena mimi sikuelewi, anaambia sikuelewi. Anasema kuna unyoya fulani nataka ukanisaidie kupima.
最多
Maana nimekutana na binadamu mmoja nimeshindwa kumuelewa. Anajisearch. Anashangaa kile kitambaa kipo, ule unywele tegemea kuupima haupo. Ala. Kumbe ile saa anapanga panga vitu alipamiana na Roy, na maana Roy alimuibia. Chap. Kapita na kile kitambaa. Ndo anagundua sasa hivi. Kwa hata cha kumuonyesha ule daktari amekosa. Ngoja nitakutafuta wakati mwingine. Huyu jamaa chizi nini? Sasa alipogundua hili akajua hatari anaweza kumkuta saa yote binti, akamfuata binti kule dukani majira ya jioni. Njoo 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 njoo. Nini? Gangsam. Mshaniumiza eti.
怪怪地咁，有咩唔怕？
Nini tatizo? Eh?
我唔知點
Anasema sijui hata niseme nini kwako. Mimi nashindwa kuelewa nikwambieje.
最好
Lakini wewe ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu kweli, nakupenda sana.
有問題咧。
Lakini kuna kitu nimekiona kwa Roy na hichi kinaweza kuleta hatari kubwa. Leo kitu nilichokiona ule wakati nakwenda kumsaidia kuchukua chakula.
㗎，
Nimeshuhudia na macho yangu mawili akizuia gari na mkono. Halafu damu inayomtoka katika mikono yake ni damu ya blue. Macho yake yamebadilika, yaani ule mtu sio mtu wa kawaida.
你話正常人點會咁嘅
Na hawezi kuwa na alama hata siku moja katika maisha yake, yani kuwa na kitu kinaitwa ngeu kwenye maisha yake hakuna. Akipasuka hapo hapo anapona. Damu inatoka, damu ya blue. Sio mtu wa kawaida.
心寒？
Sasa nimekuja kukupa taarifa mapema, usije ukadhurika kabla.
我驚佢傷
Hata kuja kukudhuru huyu mtu sio mtu. Sasa binti siri zote anazijua, akamwambia mimi sikuelewi.
定係呢？
Mimi naona ni kwa sababu umechoka tu, akili zako zimechoka. Lakini Roy hana shida, hana shida yote, yuko vizuri.
有藍血人
Yaani Roy yuko smart kabisa, wewe tu ndio utakuwa na tatizo, lakini Roy hana shida.
希南啊！我講真，
Jamani Hilam, naomba nielewe ninachokwambia ni kweli, yule mtu si mtu wa kawaida. Roy sio binadamu wa kawaida.
齊，佢有
Binti asema niko naye kila siku, maana mimi sijaona utofauti wake wowote.
Sasa iko siku nitakuthibitishia. Kama uniamini nitakuthibitishia kabisa kwamba huyu mtu si mtu wa kawaida. Kwani unataka kuniamini? Niamini bana, mimi ni rafiki yako, sitaki udhurike, ndio maana nakueleza hili jambo mapema ili uweze kuja kuona hili. Kwani unisikilizi mimi? Nisikilize hata mara moja tu. Jamaa ya binti kabidi aje kumueleza Roy habari zote kwamba jamaa ameshagundua.
到晒，
Sasa kama atawaeleza watu wengine zaidi ya mimi, pengine inaweza kuleta shida kwako.
會再試噶。如果你下次攞
Sasa tutafanya nini? Maana anatafuta ushahidi kwa bidii. Akipata vidhibitisho, je, utakuwa salama? Jamaa anasema wala usiogope sana kuhusu hilo. Sidhani kama kuna chochote ambacho atakibaini kibaya kunihusu mimi, kwa sababu nina uwezo mkubwa kujua mtu anachokifikiri. Kwa hiyo kuhusu hilo niachie hiyo issue, mimi nitadili, nitapambana nayo dili mpaka mwisho. Sasa basi, ilikuwa ni majira fulani, jamaa anatandika tandika kitanda nini, anajiweka smart mtaalam, sop sop mkali wanamuita Roy. Ile issue alishaachana na binti, kamdoli kaka huko pale kakapiga picha. Sasa ghafla akapata simu pale pale, alitaka kupiga picha ile mdoli kwa kitandani, akapata simu.
喂，
Halo? Aseme ni Gaisamu naongea. Basi Gangsamu alimuita mahali fulani. Sasa ikabidi aje. Lakini kumbe Gangsamu alitaka kumdhibitishia binti kwamba Roy sio binadamu wa kawaida ili aachane naye. Kwa akawaita mahali pamoja ili amdhibitishie binti. Jamaa yuko hapa. Jamaa akachukua gari sasa Gangsamu. Binti ndio yuko hapa. Sasa anataka kumdhibitisha, kaja na gari ili amgonge amdhibitishie jamaa, na mtaalamu alijua hilo. Washa gari, mzee anakuja. Sema nataka nikuthibitishie nani ili uweze kujua kama anachokuambia ni sahihi. Eh bwana, fika karibu na yeye. Jamaa akupisha sana, najua hawezi kufa. Yeye sasa ndo akaingia kwenye balaa, maana alimkwepa. Katika hali ya kumkwepa akajikuta gari la kwenda bondeni. Kabla alijandondoka jamaa kalishika na mkono akalizuia sasa. Kaokoa maisha yake yeye sasa. Hey. Ala, binti akaona live. Yaani nilikwambia ila, ona sasa, ona na macho yako mawili. Nakwambia jamaa subiri ndama kawaida unisikii. Usimsogelee. Binti ambaye ina shida hebu niache kwanza. Na basi unaona? Ona damu yake inatoka, damu ya blue.
啲啊，
Gangsam kawa chizi kabisa. Unamwona uso binti, usije ukatusogelea, tutakuua. Juu nini mkwara mwingi? Hey, hatukuogopi wewe.
我綁條命唔會放過你啊！
Unataka nini? Binti akamkata kibao. Tulia. Ala.
你好冇啊？
Kila kitu mimi nafahamu. Si utulie. Mbona unakuwa kama mpumbavu?
你有冇
佢一直呃緊你啊！
佢嘅事？
Kwani nimekudanganya mdoto? Ambaye mimi nafahamu kuliko wewe.
冇啊！
Kila kitu, hakuna chochote kibaya, hakuna tofauti, ana tofauti yote na sisi. Ni kweli yuko tofauti na sisi, ana uwezo tofauti na sisi, lakini hajawahi kumdhuru mtu yote.
我
Hivi ndivyo alivyo. Akawa nataka kufahamu, ulilitambua hili kabla mjawa na mahusiano au baada ya kuwa na mahusiano? Binti anasema kabla ya kuwa na mahusiano nilishatambua. Kwa nilipokubali nilikuwa najua kabisa kwamba namkubali mtu wa namna gani.
嘢
He, sione sababu wewe kushtuka sana.
夠你，你可能已經
Hebu ona hapa leo, ungelikuwa ni mtu mbaya angelikuacha ufe, lakini kakusaidia.
衝動嘅嘢。
Hilo tu peke yake litoshi kukuthibitishia kwamba mtu ni mtu mzuri. Jamaa aliondoka hata kuaga wala kusema lolote, akasepa hivyo hivyo, kakasirika. Sasa Gansamu alisepa kusema lolote, lakini baadaye binti aliumia. Sio ni rafiki yake wa muda mrefu sana. Kabla hajakutana Roy, huyo ndo alikuwa best yake wa karibu kuliko yoyote ule. Sasa nawaza kwamba huenda atampoteza au asimuelewe. Ha, Roy hii hali ilitambua.
其實我頭先係咪激動得滯啊？
Anasema ashindwa kuelewa hisia zake zikoje mpaka sasa.
怕佢有危險。
Anasema najua alitaka kuthibitishia ukweli. Anasema ndio, lakini ashindwa kumuelewa. Kwa nini bado tu hakunielewa mimi wakati kile kitendo cha kumsaidia tu asidondoke kwenye ule mlima ni kuonyesha wazi kabisa kwamba huyu ni mtu mzuri. Ingelikuwa ni mtu mbaya ungemwacha afe.
好似你最初
Akaba ninachokuambia ni kwamba Gangsamu ana hofu kuhusu maisha yako. Na zaidi sana hakupendeza na swala la mimi kuwa na wewe. Baada ya kujua kwamba mimi ni super na nguvu fulani za ziada, akataka kukutoa huko ili uachane na mimi.
壞心
Lakini kwa upande mwingine ni mtu mzuri, si mtu mbaya, kwa sababu ana hofu na wewe na anahitaji kukusaidia.
Jamaa anataka kumtengenezea binti mazingira kwamba asimuone ni mbaya, wala asimuone Roy ni mbaya, asimuone Gangsamu ni mbaya.
其實
Hii urafiki wao watu watatu uendelee, kwamba ni mpenzi na ni rafiki, haya mambo yaendelee vile vile.
但你冇同
Akaambia usijali, namna fulani tutafanya kila kitu kitakuwa safi.
朋友。
send 極 message 啦，唔覆電話又唔
Sasa basi siku moja shuleni Gangsam ajaja shule siku hiyo. Binti anauliza ilikuwaje?
可以電。
Mwenzake anamuuliza ilikuwaje, anasema ndio hivyo tu, sijui nini kilimsibu.
可能有冇叫你
Sasa kuna binti moja alikuwa anapita karibu na mbabe mmoja, kasukumwa tu kwamba mpozi uone. Kile kitendo kikamfanya jamaa achukie sana na mwito langu. Mbona nani muombe binti msamaha, huwezi kumpamia mtu umsukume mtu makusudi ni afu ni mtoto wa kike. Muombe msamaha. Kampani nzima ikaja wakani muombe msamaha, wewe mbwa nini? Yaani wewe mbwa unasogea mbele yangu unataka kunizuia njia. Akamwambia hamna. Binti mwingine akadakia huko. Omba msamaha umekosea. Ile jamaa ni libabe. Kwa mnataka kufanya nini? Akamwambia ni hivi, ni msamaha uombe. Kamkwida.
我認得你哋，
Sasa binti Helamu akasema ni kweli tunafahamu nyinyi kina nani.
男女之中爸爸。
Lakini kujua karate na martial art sio sababu kuonea watu wengine. Akatokea binti mwingine ambaye ni kampani moja na yule mbaba, akawa hata sisi tunakufahamu huko vizuri. Na tuliotumia barua hivi karibuni tutakuwa na competition kumtafuta bingwa katika judo. Sasa tuko hapa. Kama una uwezo onyesha hapa.
原來此犀利，
Sasa jamaa akasema kama ninyi mnahitaji pambano ingelibidi msubiri tu ulingoni, so hapa kuonea watu wengine. Akakamata mkono ule mbabe kwanza, kamkunja Roy. Kunja kwanza mkono mbabe.
柔道冠軍謝色無線，我冇記錯嘅話，
Yes. Tunajua mmekuja kuwapima watu. Sasa kama mnataka kupima uwezo, pambana na mimi ambaye sitashiriki competition.
我哋唔
Kwa sababu mmekuja kupima, mnataka kujua uwezo wa wenzenu kabla. Akasema ngoja tutarudi siku nyingine. Walizomewa. Lakini no way, pambano litapambana siku sio nyingi. Sasa hawa jamaa walikuwa wanajaribu kuwachokoza chokoza wajue uwezo wao kabla ya pambano. Baada ya masomo jioni akawa wameingia kwenye sehemu ya gym yao, sehemu ya kufanya mazoezi.
人生
出手快而準，最慘啊係咁鬼死大力。
Lakini mpaka muda umefika, Gangsam hayupo. Gangsam kile kitendo kimemuuzi.
係啦，
佢見我哋人多節收手啫，
係咯，呢度唔係佢哋地方，佢哋唔敢亂嚟嘅。頭先啊，幾日冇見你哋。
Anasema Gangsam alisema kama tutafanya uzembe tutaluzi. Lakini Gangsam mwenyewe hayupo mpaka sasa hivi. Na wakimkosa itakuwa ni hatari. Kumbe Gangsam kwa sasa yuko zake anajipigiza, anafanya mazoezi yake peke yake, anajipigiza na uchungu kwamba kile kitendo amebainisha kitu, lakini bado ameshindwa kumtoa binti kwa Roy. Roy alimfuata peke yake baadaye. Jamangu vipi, huko salama? Jamaa na kiburi.
同你傾下。
Namba sina muda wa kuongea na akamba sikiliza.
冇嘢同你講，
Wewe fuata shughuli zako bana, sina cha kuzungumza na wewe. Kuzungumza na wewe.
我冇嘢同你講啊！
Sina.
你放唔低柔道，
Anasema sikiliza, usiseme kama tayari umekwisha give up katika swala la mashindano ya judo. Wewe unasubiriwa.
我嘅能
Ingawa unanitazama mimi kama monster au mtu yote mbaya, lakini mimi si mtu mbaya.
講
Kipindi chote tumekuwa pamoja na nguvu nilizonazo, je, sikia nimemdhuru mtu?
嘅生命可能500年，
Mimi ni kweli si binadamu wa kawaida.
我都
Nimeishi miaka 224, nategemea kuishi miaka 500 mpaka 1000 na zaidi.
我係
Wala siwezi kufa. Mimi mtu mwema. Kwa unataka kuniambia nini? Akaambia ni hivi.
一個普通人，
Mara ya kwanza nilikuwa binadamu wa kawaida kama wewe tu.
有
Nilikuwa na hisia kama wewe, nilikuwa na ndoto kama za kwako, kuna vitu nilitamani kuvikamilisha kwenye maisha. Ilipofikia mahali maisha yalikatizwa nusu, sikuweza kufikia lengo, ilibidi iwe hivi.
200
Sasa na miaka 200 nimeishi, nateseka.
同直
Sitamani hata kuendelea kuishi, natamani nife yani. Sasa mtu pekee atakayeweza kuyasaidia maisha yangu kwa kawaida ni Highland.
對佢
Kwa hiyo nataka nini? Twende kwenye point. Anasema nataka nikwambie hivi, mimi niko kwa ajili ya kumlinda Highland, niko kwa ajili ya kukulinda wewe.
仲有人，
Mimi ni mtu mwema kabisa na hisia kamili vizuri kabisa. Ingawa moyo wangu unadunda, damu yangu tu ndo tofauti kwa sababu ina rangi tofauti na kitu. Kwa hiyo unataka nini? Twende kwenye point.
佢隨時
Mimi nachotaka ni Highland apate kuwa salama. Ndio maana nataka nikutenge na wewe, iko siku utamletea binti matatizo.
我變成咁係身不由己，冇得
Akawa nimeshajitolea. Highland atakuwa salama.
害過你哋，
Na sijawahi kumdhuru mtu yote, wala sitaka nimdhuru mtu yote.
我一個人得啦，你哋又
Sasa inatosha, sitaki kusikia chochote.
知唔知希南點解要打你啊？
Anasema akamuuliza, unakumbuka kwa nini Highland ile siku alikupiga kibao?
事佢緊張
Ni kwamba Highland alishanielewa mimi.
Ila wewe tu ndo alishindwa kukuelewa. Alikuwa anajaribu kukuelesha, unapiga, alikupiga kibao kwenye ile tukio siku ile ulipotaka kunigonga na gari.
呢個到咁
Ilikuwa ni kukuthibitishia. Kwa mpaka sasa hivi usije ukaona mimi ndo niko tofauti, wewe ndo uko tofauti.
入邊奮鬥，
Tumeahidi mambo mengi, tumeahidiana mambo mengi na Highland. Nao pia ukiwa ni miongoni mwetu, tutakwenda Osaka na sehemu zingine kama hizo kwa ajili ya kujifunza na kufanya vitu vingi vikubwa katika maisha.
知你有
Kwa hiyo nilikuwa naomba tusigombane kwa ajili ya jambo kama hili.
懷疑過你，
Na kama umeshamaliza siko, kwa heri. Kaondoka kwa kiburi. Lakini amempa pointi za maana. Sasa kile kitendo kinazidi kumpa shida binti Helam. Imefika wakati anatakiwa kujiandaa kwenda kwenye pambano sasa. Lakini mtu wa muhimu, kiungo cha muhimu sana kwao, hajaja mpaka sasa hivi. Hao wengine hawajui sababu ya Gangsam kutokuja, maana ilikuwa ni siri yao watu watatu. Sasa sema kwa nini amezira mazoezi ghafla na muda umeshafika, ilikuwa ni sahihi wakutane. Binti ameshakata tamaa. Ile jamani ambayo usiogope. Mwisho binti ilibidi aseme tu, jamani mtaniwia radhi, samahani, samahani sana.
揾唔到魏生。
Anasema kosa lilikuwa ni la kwangu, ndio maana Gangsam sasa hivi hayupo. Kuna jambo lilitokea tukawa tumekosana. Ghafla Gangsam anasema msamaha wa nini? Nilichelewa tu kidogo. Kumbe jamaa alishaelewa. Yale maneno aliambiwa na Roy yamemuingia. Msijali, tunakwenda kushinda vijana, ama vipi?
晒啦！
Eh? Kila kitu lazima tukikamilisha. Mna nguvu, naambia ndio. Mna uwezo, naambia ndio. Akamcheki Roy kwa ishara tu, jamaa kawa wameelewana. Basi anyway,
我係好唔應該粒聲唔出。
inabidi tuondoke pasipo, naombeni mnisamee binafsi kwa sababu niliondoka pasipo kuambia chochote. Sawa eh? Kwa hiyo kwa sasa hili jambo halitatokea tena.
45分鐘，我哋
Basi tumefurahi kukuona, karibu sana mwalimu. Tunaamini ushindi mkubwa. Sasa binti Alama anashangaa, hawa watu wamekuwa marafiki lini?
有古怪。
Akabana siri za wanaume wanawake mtakiwa kufahamu.
啱。
Ni kweli. Twenzetu sisi. Wameshakuwa ni mabesti kabisa paka binti anashangaa hawa watu. Imekuwaje? Hapati picha. No way. Basi hata hivyo ilifika ile saa sasa ndo sawa nakwenda kwenye competition. Ghafla. Tena kwa mara nyingine wale walio benyewe wapuzi. Hey, ngoja ngoja ngoja.
要打就
Roy akasema hamna sababu msije mkapigana tena. Mbakia dakika chache tu. Kitaka kujua mbabe ni nani, tuingie huko ulingoni.
啦，留翻啖氣。
Na binti akasema ndio, hamna haja ya kupigana huko nje. Tutakutana huko ndani. Huko ndani unakwenda kuonyesha nani zaidi katika judo, karate na vitu vingine. Ni judo sana sana. Sasa walikuwa peke yao. Cha ajabu, kumbe unajua wana ugomvi na ule rais wa shule ambaye ni mwanadada hatari sana, wanamuita Angelina. Lakini siku ya Angelina akajikuta tu amekuwa upande wao, amechukua wanafunzi wengine kuja kuwapa company, kuwashangilia. Jua unapokuwa kwenye mashindano ukipata mtu kukushangilia, at least kanguvu kanakuja. Binti anasema jamani, lazima shule yetu tupate kushinda.
我支持你。
Okay, nitakupa support kubwa sana Ilan. Ilan akashangaa. Walikuwa maadui lakini sasa ubest umekuja tena.
等陣先。
Hivi nyie mna mahusiano au?
哦。
點啊？唔得。
Anambia ni mpenzi wangu. Basi naona nataka kuleta gumzo. Mimi na tumeanza maupenzi nini? Mniache bana.
觀眾嚟㗎，你今次
Alafu mbele za watu tutaleta skendo zingine. Binti skendo kitu gani? Na maana hujui. He? Kumbe Angelina na Holang.
唉，
Ile ile siku alipomsaidia kule porini, basi kuna jinsi mambo yaliendelea. Sasa ni kama vile ni wapenzi. Max anashangaa hichi kitu hajawahi kuona ghafla. Haya, basi mashindano yalikwenda kuanza chap chap. Nani zaidi walikuwa wanatazama tekniki za judo. Raundi kwa raundi, kila mtu na mtu wake. Eh bwana. Sasa wakapigwa na pointi kadhaa. Yaani pointi kwa pointi hapo, pointi zinahesabiwa, yani timu kwa timu, mnaingia wawili wawili. Tena sasa zile pointi zinahesabiwa baadaye, pointi gani timu gani ndio ina pointi nyingi basi ndio atakayeshinda. Sasa Max anashangaa Angelina na msifu Holang vibaya sana, kitu ambacho hakutegemea. Oh!
朝止め。
Ah. Eh bwana.
一本。
Okay, walishinda. Pointi zidi kuongezeka. Wameshinda kwa upande pointi hizo za kwanza. Sasa Max anashangaa kitaka kumkumbatia binti, ndo kwanza binti ana mpango naye. Taratibu akajikuta Max anatengwa. Bibi Angelina ameamua kuhamia upande wa pili bwana, kahamia Tigo siku hizi. Basi tuache hilo. Sasa ni zamu ya Master Gangsam na huyu mbabe wa timu ya pili ambaye ni mkorofi toka mwanzo, alikuwa anapiga piga watu. Hapo tekniki za karate. Baki watu wawili tu. Wakimaliza hapo wanaingia wengine, basi mchezo utakuwa umekwisha isha, unahesabu point 8 zaidi. Bwana. Vidume vinanyongana mzee, si mchezo. Hapo. Yoko. Haya, twende sasa. Simama tena mzee.
原來我冇睇錯。
Aseme umia kwenye tumbo. Kwa hii tayari tu jibu lilipatikana. Jamaa alishatambua mapema. Kushinda kushindwa lazima ashindwe. Lazima Gangsam atashindwa. Kumbuka uko na mtu ambaye anaweza kujua unachokiwaza. Kwa jamaa si anawaza pamoyoni. Kwa ile kuwaza tu kashakata tamaa tayari. Kwa kuna mistake fulani ilifanyika.
咗風光，仲未
Se. Haya. Alikubali. Alikubali. Oh, Gangsam akashindwa. Se, wakapoteza pointi kadhaa. Basi upande pili kwa shinda. Aise. Basi
點啊你？
冇事嘛？
vipi? Sasa ni zamu ya wawili waliobakia wa mwisho.
放心，仲有我。
Usijali, bado tuna nafasi. Sasa ni zamu ya Bibi Helen na binti wa upande wa pili wa timu ya pili sasa hapo. Ya, binti anachekaga tu, anaga wadui ni mchezo. Huyu mwenzake amekunja sura. Haya, twende. Mademu watupu hapo mzee. Shughuli. Aha. Le. Bwana. Shit. Aha. Inapangwa baba, twende kazi mzee ya.
壓制時間開始。
Binti anazidiwa. Ah, ya. Hapo pointi zikipotea ndo wameshindwa. Atakayeshinda hapo ndo hivyo. 22, 23, 24.
記得，
Ah, kachomoka, twende.
壓制時間24秒。
我殺你！
佢而家攞咗半分，再攞多半分，我哋就輸㗎啦。
Bado pointi moja tu. Hela hapo akizembea tu imekula kwao. Haya.
引你跟住我，一腳掃低你。
Sasa nawaza cha kufanya. Akamwambia, "Hey, angalia mguu wake huo, kuwa makini na mguu." Kamkwepa hiyo kawa bahati, kamtega. Je. Alishinda. Yaani bahati tu. Kwa sababu jamaa anasikia hisia, alisikia ubinti wa upinzani upande wa pili alichokuwa amewaza. Alikuwa na mtime tiki na kimoja. Si ikawa bahati, la sivyo binti alikuwa ashindwe. Kwa namna hii basi wakawa wamepita kwa pointi zote na wao wasiotegemewa wakajikuta wameshinda. Wakaletea sifa kubwa sana chuo chao hicho.
Lakini pia kwa msaada mkubwa bwana Roy. Haya, mambo yalikuwa ni safi sana, babu kubwa.
辛苦晒你。
Ah, mfanya kazi ngumu sana. Basi baadaye walikuwa wanapongezana. Yes.
哇！我哋我幾驚真係出唔
Pata vinywaji. Wameshinda. Wamechanganyikana na baadhi ya wanafunzi wengine, basi wanasherehekea kwa ushindi mkubwa ambao wameweza kupata. Ingawa Gangsamu alishindwa, lakini pamoja na hayo mambo yameenda safi.
我休息。
Anasema nashukuru kwa ushindi huu. Tunaamini next competition tutapita vile vile.
我哋可以長驅直進，去埋大阪。
總之今次我哋有個好嘅開始咧，就已經成功咗一大半啦。
Ah, kila mtu anasema la kwake na ulisikia kusema kwa furaha kubwa.
啊，食住行我包。
Na sasa tuna mpango wa kwenda Osaka.
我先係柔道部。
Sasa lakini mimi na wewe itakuwaje? Kuna siri kubwa isiyojulikana baina ya mzee mzima Holang pamoja na binti Angelina. Mmoja akauliza, hivi nyie, Max akauliza, nyie mna mahusiano toka lini?
你哋
Kamwonyesha siku 3,
唔會3個月啩？
miezi 3, miaka 3.
3歲啊！
Miaka 3? Yaani nyie ni mna date miaka 3 hatujui? Niambia ndio. Ilikuwa ni siri yetu kubwa, ingawa tunajuana miaka 20 kabla. Miaka 20 tena? Niambia ndio.
真我
Kwa baba zetu sisi kampuni wanafanya kampuni zinazofanana. Kwa sikio babake na Hilang alikuja kwa kina binti kwa ajili ya kumwomba babake na binti ampe support kwenye kampuni, basi hizo siku ndo wakawa wameanza kujuana muda tu. Sasa jamaa anasema lakini mimi ndo mrefu saizi yako bana, mbona sasa utampendaje huyu? Basi ingawa pamoja na kwamba ni utani, lakini ndio hivyo, Holang pamoja na Angelina sasa wana mahusiano. Nini tena?
咁多心心嘅，
Message nyingi tu zinakuja.
偷睇啊！
你
Sasa ghafla simu ya jamaa inaita pale. Binti ambaye usipokee simu. Una hasira na Roy nini? Na una hasira na Spencer, anasema nipokee simu wakati yuko hapa usiana hisia. Kumbe jamaa alikuwa anapiga gete, anapiga simu. Hayuko mbali.
今日同你講，
Kama unapokea simu jamaa wangu, anasema sasa nipokee simu hapa hapa na huko hapa. Haya, nimepokea basi tuongee.
嘅。
係因為屋企冇人陪，
Jamaa amekuja kuwapitia, anapenda sana masuala party party. Hello mabinti kibao jamani. Kinywaji nini? Jamani huyu ni binamu yangu anaitwa George Spencer.
你件衫咁嘅咩？
Hai, we binti vipi? Mbona mkono wako mchafu mchafu?
咁
Cheki raba hizo ulivyo mchafu. Mbona wachafu hivi? Kaanza kuwakaripia.
誒，
Okay, samani kuna kitu napika huku, binti moja akasepa.
又要揾一個識得。
Sasa mbona ana shida? Naona siku hizi umeshajua nini nguo safi ikoje na nguo chafu ikoje. Inaonekana siku hizi sio mbaya. Lang anafanya vitu vizuri kumelanga. Anafanya vitu vizuri huko.
好食啊！而家開始啦。
Basi sherehe zilikuwa zinaendelea kama kawaida, watu wanafurahi nini. Sasa ikafika muda fulani wanaita kupatwa kwa jua na mwezi, kupatwa.
我 check
Hii kwa hao vampire wanaelewa maana yake nini.
7分半鐘嘅，
Watu wakawa wanapiga stori za kawaida nini, kama kawaida ni hali halisi inatokeaga mara nyingi tu.
遮住嘅時間
Lakini kwa wataalamu hawa waligundua kwamba hili ni tatizo, hasa Roy pamoja na Spencer.
都入㗎。
覺唔覺有啲唔
Roy anasema hii sio kawaida.
嗯。
Jamaa anasema ndio. Imebakia kama dakika chache, kama dakika 7.5 hivi, lolote laweza kutokea. Na kunapokuwa na hali kama hii, vampire zaidi wanapenda kukaa mahali ambapo hapana jua. Kwa hiyo kunapotokea hali ya kupatwa kwa jua na mwezi, haya ndo maisha sahihi ya vampire. Sasa kuna binti moja alikuwa anakimbizwa kwa wakati ule ule. Sasa kuna vampire mmoja anamuita Marcus ametokea, ni hatari. Anakula watu balaa. Binti moja amemalizwa chapu hapo mzee. Eh bwana. Haya. Basi hiyo ni sehemu.